Mchambuzi Oscar Oscar kupitia Oscar Oscar Media yeye ameweza kuifananisha Simba Sports Club ya hivi sasa na Manchester City, akiweza kusema kwamba wana utajiri wa wapishi, akiwafananisha na Manchester City kutoka pale nchini Uingereza. Akiweza kuchambua na kuweza kuandika Simba wana utajiri wa wapishi. Ukiangalia namna ambavyo Simba wanatengeneza magoli katika ligi kuu ni kama Manchester City ya pale England, kila mtu anatengeneza magoli. Hii ndio teamwork. Angalia pale mbele, ongezeko la SAIDO Ntibazonkiza limewafanya Simba kuwa na wapishi wengi eneo la tatu la uwanja. Kadi nyekundu ya Samson Mbangula iliwaathiri Tanzania Prison, wakajikuta wanapokea dhahama kubwa. SAIDO kafunga goli 3 na asisti 1 katika mechi yake ya kwanza, si jambo la kawaida. Hapa unaona kuwa kuna uzembe uliofanywa na viongozi wa Young Africans kumwacha SAIDO. Kwa sasa SAIDO ana goli 7 na asisti 7. Kwa sasa Simba imeongeza utajiri wa wapishi katika utengenezaji wa magoli pale mbele. Chama ana asisti 12 wakati SAIDO ana asisti 7. John Bocco ndiye mshambuliaji bora katika kipindi cha miaka 10 kwa sasa, ana goli 9 huku akifunga hat-trick 2 msimu huu. Kwa nini Simba ni kama vile Manchester City katika kutengeneza kufunga magoli? Kweli ni huu hapa, katika timu zote za ligi kuu Simba ndio timu iliyofunga magoli mengi, yaani wamefunga magoli 47 katika michezo 19, na hivyo ndivyo ilivyo katika ushindi wa goli 7-1 dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. Pia waliweza kuongeza magoli na kuweza kufika idadi hiyo ambayo Oscar Oscar yeye ameweza kuiona, na kikubwa ni kwamba ameweza kusema kwamba viongozi wa Young Africans pengine walifanya uzembe mkubwa sana kuweza kumwachia SAIDO Ntibazonkiza, kwani mpaka hivi sasa ana assist 7, lakini mambo yako hivyo na Young Africans wanaonyesha namna gani ambavyo walionyesha uzembe kwa mujibu wa Oscar Oscar, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania. Hii ni mara baada ya kiwango kizuri sana ambacho aliweza kukionyesha kwa siku ya leo. Simba amefungwa magoli 10 bana na amefunga magoli 47. Ukitoa hapo na baki na magoli 37, goal difference, na hawa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi kwenye ligi ya soka Tanzania bara, na ndio timu ambayo ina goal difference nyingi zaidi ikiwa na goli 37 dhidi ya 26 za Young Africans ambao wanafuata, na Azam wao na goal difference 8. Tofauti ni mkubwa sana, na ni kweli Simba wanatengeneza sana magoli na wanafunga sana. Hivyo ndivyo ilivyo, na mpishi ameongezeka bana, kama ambavyo Oscar Oscar ameweza kuzungumza, lakini lawama zake bana ni kwa Young Africans. SAIDO Ntibazonkiza unamzungumziaje kwa kiwango ambacho amekionyesha? Tupe mtazamo ukitupia komenti yako hapo, nitaendelea kuisoma, lakini hakikisha pia unaendelea kutizama video zetu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Hii ni HTM TV.